Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili vya Unguja na Pemba. Taifa hili lenye watu 1,889,773 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Watu wake wameendelea kushuhudia mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu ya serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Historia inatuonyesha kuwa tangu Zanzibar ipate uhuru wake mnamo mwaka 1964 hadi kufikia mwaka 1999, serikali ilikuwa ikitekeleza sera ya afya iliyotokana na ilani ya chama cha Afro Shirazi Party ASP. Wakati wa mapambano ya kudai uhuru, sera hiyo iliainisha maeneo makuu ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, ikiwemo kuzigawa huduma za afya kikanda na kuongeza ubora wa huduma vijijini, pamoja na kuongeza idadi ya wataalamu wa afya hapa Zanzibar.
Wizara ya Afya katika hii awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kuona kwamba kunatokea mapinduzi makubwa ya kuboresha afya Unguja na Pemba. Katika mkakati huo wa kuboresha afya Unguja na Pemba, swala muhimu kabisa ilikuwa la kwanza ni kuimarisha masuala ya miundombinu.
Tukikumbuka, tukirudi nyuma, kwa hospitali tumekuwa na hospitali chache sana. Kwa mfano tuna hospitali ya Mnazi Mmoja kama ni hospitali ya rufaa. Hospitali ya Mnazi Mmoja imekuwa ikisaidiwa na hospitali za vijiji ambazo kwa mfano tunazungumza kwa upande wa Unguja, tunazungumzia hospitali ya Makunduchi, lakini pia tunazungumzia hospitali ya Kivunge, na kwa upande wa Pemba tunazungumzia hospitali ya Chake Chake pamoja na hospitali ya Vitongoji. Hizi ni hospitali ambazo zimekuwa zipo kwa kipindi cha nyuma, pamoja na hospitali ya Abdalla Mzee kama hospitali ya mkoa. Na hospitali ya Abdalla Mzee ni hospitali ya mkoa pekee ambayo imekuwepo kwa kipindi cha muda mrefu sana hapa Zanzibar, ambao kwa upande wa Unguja tulikuwa hatuna hospitali ya mkoa kabisa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hospitali wilaya ambazo zipo kwa muda mrefu zimekuwa hazina hospitali za wilaya kabisa. Na hata hospitali za vijiji ambazo tunazungumza zilikuwa hazina vifaa vya kutosha vya kuweza kutoa huduma kwa mujibu wa ngazi ya hospitali husika.
Kutokana na idadi ya watu kuongezeka kila baada ya miaka 10 ya sensa na mahitaji ya watu kupata huduma za afya yameongezeka, sekta ya afya ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hata hivyo, awamu za marais waliopita waliweza kutekeleza huduma za afya kutokana na idadi ya watu kwa wakati huo na kuwa na idadi ndogo ya hospitali za kutolea huduma za afya katika visiwa vya Unguja na Pemba. Uchache wa majengo na vitendea kazi kwa wakati huo ilipelekea kuipa mzigo mkubwa wa hospitali za rufaa ya Mnazi Mmoja na hospitali ya Abdallah Mzee kule kisiwani Pemba. Hospitali hizi zilikuwa zikihudumia idadi kubwa ya watu kinyume na makadirio yake.
Wananchi walikuwa wanaanzia kwenye primary health care. Tulikuwa wakati huo hatujabadilisha, tulikuwa tunaita PHCU, PHCU, PHCU plus, tunakuja district referral, halafu na referral guideline na referral hospital ambayo ni Mnazi Mmoja. Sasa mwananchi akishakutibiwa kwenye PHC plus alikuwa anavyotakiwa hasa baada ya hapo aende kwenye district hospital ambayo tulikuwa hatuna. Kwa hivyo hata ile referral system yetu haikuwa sawa. Kwa hivyo ndio tukiona mtu hata akiumwa mafua anatoka katika vile vituo vidogo vidogo vya afya moja kwa moja mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ilikuwa inazidiwa sana kipindi hicho.
Ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu ya serikali hii ya awamu ya 8 imehakikisha na tatua changamoto hii kwa vitendo baada ya kuja na mkakati wa ujenzi wa majengo ya hospitali 11 yenye vifaa tiba vya kisasa Unguja na Pemba. Hospitali hizi zimejengwa kwa fedha za ahueni ya Uviko 19 zilizotolewa na Shirika la Fedha Duniani IMF.
Tukiona Mnazi Mmoja kama ni hospitali ya rufaa, lakini kiuhalisia ilikuwa haifanyi kazi zile hospitali za rufaa ambazo zinafanya na hospitali za rufaa. Wagonjwa wote wa kila aina wamekuwa wakienda Mnazi Mmoja. Kwa Mnazi Mmoja imekuwa ikifanya kazi kama hospitali ya ngazi ya msingi, lakini pia imekuwa ikifanya kazi kama hospitali ya ngazi ya kati, imekuwa ikifanya kazi kama hospitali ya rufaa na kazi za hospitali ya mkoa. Kwa hiyo kazi zote zimekuwa zikifanyika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kipindi cha muda mrefu sana. Hali hii ilikuwa inasababisha hospitali isiweze kufanya kazi inavyotakiwa. Imezidiwa na wagonjwa, kwa sababu mgonjwa yoyote ambaye ana tatizo hata dogo amekuwa akienda Mnazi Mmoja. Sasa hali hii inasababisha wafanyakazi Wazidiwe na yale majukumu pale, na wingi wa wagonjwa unakuwa mkubwa sana ukilinganisha na ile idadi ya wafanyakazi waliokuwepo. Sasa ufanisi katika kazi ya madaktari na wauguzi na watendaji wengine wa hospitali ile husika unakuwa upo chini sana kwa sababu ya wingi wa wagonjwa ambao wanakwenda pale. Na kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakiona kwamba kwa hapa Zanzibar hospitali ni Mnazi Mmoja tu peke yake, na ndio maana inafikia wakati hata mtu amejikata kidogo tu anakwenda Mnazi Mmoja. Sasa hii tumekuwa hatuna kabisa mfumo unaoeleweka wa rufaa.
Ndani ya kipindi cha miaka miwili na nusu ya serikali hii ya awamu ya 8, Wazanzibari na Watanzania wameendelea kushuhudia ujenzi wa hospitali za wilaya 10 na hospitali ya mkoa moja iliyopo katika eneo la Lumumba, ujenzi ambao ulianza mwaka mmoja uliopita na tayari hospitali hizi zimeshakamilika na baadhi ya hospitali zimeshafunguliwa na kuanza kufanya kazi.
Haya ni mapinduzi makubwa kwa sisi watoa huduma za afya na kwa pekee kwa sababu jengo hili linaendana sambamba na zile huduma zinazotolewa. Nikilinganisha katika jengo la zamani ambalo tulikuwa tunatokea kule, tulikuwa tuna chumba cha theater kimoja, lakini ndani ya jengo hili mna theater mbili ambazo zimejazwa vifaa na zinafanya kazi kwa masaa 24 na wakati wote, na vifaa vya kisasa. Na kwa bahati nzuri theater hizi ziko karibu sana na wodi zile ambazo wagonjwa wanapatiwa huduma. Kwa hiyo pia inaondosha ule usumbufu wa mgonjwa kumzungusha sana kama ambavyo awali tulikuwa tunafanya kule. Lakini kwa pekee kama ambavyo tumepita ndani na mmeona nafasi ya wagonjwa ambao kwamba zamani walikuwa wanalala wawili au watatu, sasa hivi tunajitahidi kwa kadri inavyowezekana, lakini mgonjwa mmoja analala kitanda kimoja.
Hospitali ya wilaya ya Kitogani ilifunguliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023 na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hospitali yetu ilipofunguliwa ni mnamo tarehe 7, ilianza kutoa huduma siku hiyo hiyo, na hiyo siku ilitoa huduma kwa wagonjwa wawili tu. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea hospitali yetu ya Kitogani imekuwa, kwa maana ya kwamba idadi ya wagonjwa na wateja tunaohudumia katika hospitali imekuwa ni kubwa, kwa maana kwa mwezi toka hospitali tulipoanza mpaka leo hii tumeona wagonjwa 10,000 wameweza kupata huduma. Lakini sio 10,000 tu kwamba ni huduma, ni kwamba ukiangalia mwezi wa kwanza mchanganuo wake tuliona wagonjwa 1300, lakini mwezi wa pili tukaona wagonjwa 1720, na mwezi wa tatu tukaona wagonjwa 2200. Mwezi wa nne wagonjwa wameonekana 2400. Sasa ukiona ndugu mtangazaji, ni kwamba idadi ya wagonjwa inazidi kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Lakini mwezi huu mpaka tarehe ya leo tunaongea, tarehe 24 tumeweza kutoa huduma kwa wagonjwa 2700. Hawa ni wagonjwa wanaoonwa katika kitengo cha nje cha outpatient department. Kwa unaona ukilinganisha mwezi wa kwanza na mwezi huu tumefika mara mbili ya idadi ya wagonjwa tuliyoona. Hiyo inatoa picha ni kwamba wagonjwa wanazidi, wateja wanazidi kuitikia kwa huduma tunazozitoa.
Kwa hiyo uwepo wa hospitali ya Kitogani kwanza umetupunguzia masafa ya kutoa mgonjwa wetu hapa mpaka kufikia Mnazi Mmoja. Badala yake tumekuwa tukiwarifaa katika hospitali hii ya Kitogani. Lakini la pili, tulikuwa tuna uhaba wa eneo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nalo pia imepunguza ule mkusanyiko au mrindikano wa watu ambao walikuwa wakikia sana kwenye wodi zetu. Lakini chengine ni swala zima la vipimo. Kama inavyojulikana, katika hospitali yetu tuna upungufu mkubwa sana wa vipimo, hususan vya maabara. Kuna wingi wa hivyo vipimo, upatikanaji wa vipimo hivi vya kutosha. Kwa nalo hilo pia limesaidia jamii na hospitali yetu, kwa sababu tumekuwa tukirifaa wagonjwa, lakini pia imekuwa wepesi sisi kuchukua sample za wagonjwa kuzipeleka Kitogani kwa ajili ya vipimo. Lakini imetusaidia pia ushauri, kwa sababu kuna operation ambazo zinaweza zikatokezea kwa wakati mmoja katika hospitali yetu. Yaani inawezekana ukapata kina mama watatu au wanne kwa wakati mmoja ambao wanahitaji operation. Kwa hiyo tumeitumia hii nafasi sasa kusafirisha wagonjwa wetu Kitogani, na wanatusaidia kupunguza hizo shida za operation wanapokuwa kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi tuna theater moja tu ya operation.
Ubora wa majengo haya ni dhahiri kabisa serikali imekusudia kuiboresha sekta ya afya Zanzibar. Kwa hakika, hospitali hizi mpya zitapunguza idadi ya wagonjwa kwenye hospitali zetu za rufaa, hospitali ambazo hazitakiwi kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa ambao walitakiwa kuhudumiwa katika hospitali za ngazi ya chini.